Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba klabu ya Simba tayari imeshakamilisha na imeshamtambulisha mchezaji Michael Kouablan kutoka nchi ya Zambia kama mchezaji rasmi wa klabu ya Simba, na ninavyozungumza kuanzia muda huu tayari Michael Kouablan ameshajiunga na Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuitumikia klabu yake mpya ya Wekundu wa Msimbazi, na inasadikika au inadaiwa kwamba Michael Kouablan ni usajili ambao moja sajili kubwa sana ambazo amezifanya klabu ya Simba, ukilinganisha na namna ambavyo mchezaji huyu amekuwa na takwimu nzuri sana katika klabu ambayo ameitoka, na kiasi kwamba ndo kitu tunaweza kusema kwamba kilivutia klabu ya Simba kufanya usajili au kuona mchezaji huyo anawafaa katika swala zima la kuitumikia katika klabu ya Simba Sport Club kwa ajili ya kutoa vikombe na kufikia malengo makubwa zaidi. Sasa nikija katika takwimu fupi ambayo ipo hapa ambayo huenda ulihitaji kuifahamu kuhusiana na Michael Kouablan ni kwamba Michael Kouablan katika mechi zake za mwisho, namaanisha kwamba kabla hajajiunga na klabu ya Simba Sport Club, amecheza mechi 16 na amefunga magoli 18, mechi 16 na magoli 14 na ametoa assist 8. Ni kwa namna gani mchezaji huyu kuonekana ana takwimu nzuri sana hususan ukilinganisha na mechi ambazo amecheza na idadi ya magoli na assist ambazo amezitoa. Kwa klabu ya Simba naweza kusema kwamba ni sajili bora zaidi kulinganisha na takwimu yake mchezaji huyu, ni kwamba Simba wamelamba dume kwa kufanya sajili hii, kwa sababu mchezaji huyu huenda akafuta machozi ya wanasimba ambayo walikuwa wakialia siku zote, hususan wakihitaji mchezaji ambaye atakuwa na finishing nzuri hususan katika swala zima la ufungaji. Kwa hiyo kwa Michael Kouablan kwamba kwa klabu ya Simba wamefanya sajili ambayo ni sajili ambayo ilihitajika kwa wakati ambao huu Simba ambayo inapitia kipindi kigumu hususan katika swala zima la kuhitaji matokeo au kupata matokeo katika kila mechi. Kwa hiyo kwa Michael Kouablan nadhani itakuwa ni sajili nzuri sana kwa sababu tayari Simba walikuwa kidogo wana shida, japokuwa Simba tayari walikuwa wana wafungaji wao wazuri, lakini kulionekana kidogo kuna mapungufu hususan kwenye finishing au maliziaji pale mipira ambayo inapokuwa imefika mwishoni kwa ajili ya mafinisha wale kumaliza kufunga, imeonekana kuna shida kidogo, kuna tatizo. Kwa hiyo klabu ya Simba ikaona iongeze nguvu na ikafanya sajili hii kubwa sana ambayo kwangu mimi naona ni sajili bora sana. Ukiangalia hata takwimu zake zinaridhisha kwa kweli, kwa sababu ni mara chache sana kuona mchezaji akacheza mechi kama hizo, na maanisha idadi kama hiyo na idadi ya magoli na assist, ni kitu ambacho kimekuwa nadra sana. Na pia nikukumbushe kwamba Michael Kouablan ametokea katika ligi ambayo ni ngumu sana, yaani si ligi ile ambayo unaweza kuhisi kwamba alikuwa anafunga kirahisi na hizo assist alizozitoa ni zilikuwa ni assist za rahisi, si hivyo bali ni kwamba alikuwa anapambana katika ligi ngumu na pia amefanikiwa kufanya achievement kubwa sana ambazo amezifanya, kama nilivyokuelezea hapo, takwimu fupi kulingana na uwezo wake alionao. Kwa hiyo klabu ya Simba imefanya sajili kubwa sana, na nadhani wana Simba sasa hivi wanachokitegemea, wanachokitarajia kutoka kwa Michael Kouablan kuonyesha uwezo wake huo ambao umeonekana katika hizo takwimu. Kwa hiyo wenyewe wana imani kabisa kwamba klabu ya Simba wana imani kabisa sasa hivi kilichobakia ni kuangalia Michael Kouablan kwamba zile takwimu zake zinaendana na ile performance yake ambayo ataiperform katika klabu ya Simba au takwimu ambazo zimeishia huko huko moja kwa moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu sana, hususan kwa mashabiki wa mpira na mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club kuhitaji kuona uwezo wa mchezaji huyu hususan katika mechi ambazo zipo hapo mbeleni. Ukiachana na za ligi kuu, pia kuna mechi za kimataifa. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana klabu ya Simba imefanya sajili kubwa ya namna hii, kwa sababu wanahitaji kuwa na nguvu ya kutosha ya wachezaji kwa ajili ya kuhakikisha wanafikia kile ambacho wanakihitaji kukifikia. Kwa hiyo nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza, usisahau kusubscribe maneno mekundu ambayo yapo chini ya video.
Utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu kupitia Michezo Online TV, na pia usisahau ku turn on notification, utakuwa kwanza kabisa kupata update za kila taarifa ambayo tutakuwa tunakuwekea na update zote za michezo kama hizi ambazo unazozipata, basi utakuwa kwanza kabisa kuzipata. Nakwambia asante sana na endelea kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho katika kila update ambayo tutakuwa tunakuwekea katika YouTube channel yetu.